Kasi Media. Wow.
Ugomvi kati ya mke wa Lukamba Shumimi ama niseme mke wake aliyekuwa mke wake pamoja na mrembo CECCY ambaye naye pia alikuwa ni mpenzi wa Lukamba. Ugomvi wao sasa hivi bwana umefikia katika level mbaya sana. Tulishuhudia interview ya Lukamba pale akiwa akihojiwa na kituo kimoja cha Wasafi, alifunguka kwa namna gani ambavyo CECCY alimlaghai katika mahusiano yake, na akasema kwamba CECCY alimpenda kutokana na ustaa wake na umaarufu wake, lakini pia hapo hapo alijaribu kuapologize kwa maana ya kuomba msamaha kwa aliyekuwa mke wake Shumimi ambaye walifanikiwa pia kupata mtoto mmoja, na sasa mambo yakawa ni mengi sana. This time leo tumeona pia alifanyiwa interview pia CECCY na akazungumza kwamba Lukamba alikuwa na mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa anasubiria kumpelekea shilingi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye hajiwezi kwa namna moja ama nyingine, kwa tafasiri nyepesi alikuwa anazungumza. Sasa maneno yale Shumimi hakukaa kimya kabisa, ikabidi na yeye aweze kuyatolea majibu yake, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa maana Insta story aliweza kuandika kwamba akaandika hivi: ndio nilikuwa sina kazi wala biashara kwa kipindi hicho, na nikawa nasubiri kuletewa 10,000 na mume. Vipi, ulitaka nikauze kama unavyouza wewe, nimlee huyo bwana? Basi bwana, maneno ni makali kidogo hapa kwa tafasiri nyepesi. Shumimi naye akaona mbona kama unaongea sana hivi, naye akaona amjibu ujumbe huu hapo, kwa maana ya kumwambia kwamba ni kweli nilikuwa napokea hiyo pesa, lakini siwezi kuuza kama vile ambavyo ulikuwa unauza. Sasa hatuelewi alikuwa anauza wapi, lakini ndio hivyo. Sasa kitu ambacho kimeendelea tena ni CECCY naye kuamua kwamba ajibu tena hichi ambacho amekiandika Shumimi kupitia hiyo hiyo Insta story yake, naye akasema kwamba kama huko kujiuza ni rahisi, jiuze na wewe upate ninachopata, na kujiuza kote ndo nilichokuchukulia huyo unayemuita mmeo wako, nilimchukua huku unaona, na nimemuacha pale nilipotaka mimi. Alafu mimi na wewe hatufanani chochote cha kukusaidia, nenda kapande hata ndege uende hata Arusha kwanza, halafu urudi ndo ubishane na mimi. Nonsense bwana, huu ugomvi bwana huu kafikia pabaya sana yani, mambo yalikofikia sasa hivi hayaelezeki kabisa yani. Hawa ni walikuwa ni wake ama wapenzi wa Lukamba, lakini ndio hivyo wote sasa hivi Lukamba ako nao katika mahusiano, kwa maana ameshaachana nao, lakini ndio hivyo maneno mtandaoni yamekuwa ni mengi sana, na Lukamba mwenyewe hajaingilia kati kwenye hili, ameamua kukaa kimya zake, bado hajamtafuta na kuweza kuzungumzia tena kwa hili tangia azungumze maneno aliyokuwa ameyazungumza. Una maoni gani katika hili hapa? Wanawake kutoleana na maneno hivi mtandaoni inamaanisha nini hii? Ina tafasiri gani katika jamii? Hebu dondosha maoni yako katika sehemu ya comment, niambie unazungumza vipi hii kitu. Jina langu ni Viga Galaxy 96 Victor Madaha, hii hapa ni KAS Media. To follow, subscribe kote huko tutatumia kama KAS Media TZ. I'm out.